Yako na vile unavyokaa inasema sana zaidi kukuhusu. Kwa hivyo kile nataka kukuchanga moto ni tufanye bidii kukaa kulingana na hili neno, kwa sababu kile utakachopanda ndicho utakachovuna. Ni kwa sababu Yesu alipotuokoa alitupanda mambo mazuri, akatuondosha ama akatutenganisha na maisha ambayo yalituchafulia jina, maisha ambayo yalitutenganisha na upendo wa Kristo. Bwana asifiwe. Na ili Bwana afanye kazi katika maisha yako, ili ya kwamba Bwana atembee na wewe, lazima uwe mtu mwenye moyo mkubwa sana. Lazima uwe mtu mwenye anakubali kurekebishwa. Lazima uwe mtu mwenye tabia yake ni tofauti na ya wale wengine. Sisi lazima matendo yetu yahubiri huyu Yesu. Mienendo yetu lazima ihubiri huyu Yesu. Bwana asifiwe. Ulimwengu ukisema hivi, tunastahili kusema tofauti na wao. Bwana asifiwe. Ulimwengu haustahili kutubadilisha, tunastahili kubadilisha ulimwengu. Mahali petu pa kazi lazima tujulikane vile tunavyojulikana kanisani. Mahali tunafanya shughuli zetu za kila siku, pengine wewe unatembeza vitu, pengine unakaa kwenye duka, lazima maisha yako yaonyeshe Yesu. Lazima maisha yako yaongelelee Yesu. Bwana asifiwe. Si lazima useme jinsi unavyoonekana. Kumbuka, kile utakachopanda ndicho utakachovuna. Na nikakuuliza swali mara ya kwanza, kwa nini maisha yangu yako jinsi yalivyo? Ni kwa sababu pengine kulingana na wewe ama kulingana na mimi, kuna jambo ama kuna nafasi hatujasimama vizuri. Bwana asifiwe. Je, tumewakilisha huyu Yesu jinsi inavyostahilika? Hili neno la Mungu ambalo Biblia inatuambia ni taa ya miguu yetu, tumelifata, tumelifanya kama vile inavyosema? Bwana asifiwe. Na kwa leo ningetaka tusome kuhusu mtu mmoja katika Biblia ambaye maisha yake yalionyesha mtembeo wake na Mungu. Na Mungu akamtumia kwa njia kubwa sana kwa sababu moyo wake, na kwa muda tumekuwa tukifunzwa kuhusu moyo. Lakini nikajiuliza, ni kweli nimezungumziwa kuhusu moyo, nafasi yangu kama mimi kutimiza hilo neno ni nini? Bwana asifiwe. Huyu mtu ambaye nataka tuzungumzie katika Biblia, huyu mtu alitumika sana na kwa njia kubwa sana, na Biblia inasema ya kwamba alikuwa mtu mmoja ambaye alikuwa mnyenyekevu sana mbele za Mungu. Na matendo yake, kando na kwamba alipitia dhihaka, kando na kwamba alipitia wakati mgumu ule kwa kawaida. Na huyu mtu nataka kumzungumzia anaitwa Moses. Na sisi sote tunaelewa hadithi ya Musa. Musa, tukianza kule chini, alizaliwa wakati ambao watoto vijana hawakuruhusiwa kuishi. Bwana asifiwe. Na ikafanyika muujiza wa Mungu, akafichwa na dada zake. Na kwa safari akaenda na akawa anakulia katika ikulu kwa sababu aliweza kuokolewa. Na Musa kwa kawaida, hata kama alikuwa mtu ambaye hakukuwa na maisha mazuri kwenye alitoka, mwisho wake aliishi na akalelewa katika ikulu. Lakini kumbuka, huo ulikuwa mpango wa Mungu yeye kwenda mahali pale. Kwa sababu vijana wengine wote kule nyuma pengine waliuawa, lakini yeye akaokolewa. Bwana asifiwe. Moses alipokulia katika ikulu, kukawa kuna mvutano kati ya watu wa Mungu pale Misri na mfalme kwa kiitwa Farao. So Moses akawa akikua pale ikulu, akaendelea akakuwa teenager, na akawa akiona mambo vile yanavyoendelea pale Misri ama Egypt. Na kwa wakati mmoja, hadithi yangu ama ujumbe wangu hauyuko hapo. Kukawa kuna kilio kikubwa sana pale Misri kwa sababu ya wana wa Israeli, kile ama ile shida ambayo walipitia. Na kilio chao Biblia inasema ya kwamba ikamfikia Mungu. Bwana asifiwe. Na kwa hiyo Mungu akamteua Musa. Sitaki kusoma hiyo hadithi, ni ndefu pale nyuma. Musa akamteua Musa, yeye ndiye atakaye waokoa wana wa Israeli kutoka katika mikono ya utumwa ama katika mikono ya Farao. Ni kwa sababu walifanyishwa kazi ngumu sana, walipata mateso sana, kiasi ya kwamba kilio chao kilimfikia Mungu. Bwana asifiwe. Musa Amekuwa akitengenezwa pale nyuma, amekuwa akiandaliwa kwa sababu ya mpango wa Mungu. Na ndiposa nikakwambia kile unachopanda ndicho utakachovuna. Bwana asifiwe. Musa alipoenda Misri ama alipokulia pale Misri, hakuishi kama wa Misri. Bwana asifiwe. Hata kama alilelewa pale, alikuwa tofauti sana na wale. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha yaje? Kile ambacho alitoa kwao hakukubali kiishe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimewastua? Tuko sawa eh? So Moses akaandaliwa na Mungu kwa sababu ya ukombozi wa wana wa Israeli. Na ikafika sasa ndio Mungu amepanga ya kwamba atawaokoa wana wa Israeli. Chapter 14 verse 5. Exodus 14 verse 5. Hapa ukisoma hapo juu kidogo verse 1, Farao tunaambiwa ya kwamba Mungu alisema ya kwamba atafanya moyo wa Farao kuwe mgumu na hata ruhusu wana wa Israeli watoke. But ilifika mahali kwa sababu ya mambo ambayo yalitokea, kuna signs na matendo na maneno ambayo yalifanyika ili kuonyesha Farao ya kwamba ni Mungu ametumana, kwa sababu kuna plagues ambazo zilitumwa. Lakini zaidi ya hayo yote bado Farao hakukubali ya kwamba ni Mungu, bado alikausha. Lakini kuna mahali alilegeza kidogo, chapter 14, na akakubali wana wa Israeli waende, lakini ni kama aliwaruhusu shingo upande. Verse 1 hapo inasema ya kwamba Farao aliposikia ya kwamba wana wa Israeli wanaenda ama wanatoka sasa Misri waende katika nchi ambayo Bwana alikuwa amewaahidi kupitia Musa, akabadilisha mawazo na akatuma jeshi ya kwamba waende wazuiliwe wasiende. Ukisoma hapo verse 1. So nimesema Exodus 14 ama Kutoka 14, akatuma jeshi lake wazuilie wale wana wa Israeli wasitoke. Sasa nataka tuone from verse 5 kuliendelea aje. Verse 5 nitasoma. Biblia inasema ya kwamba when the king of Egypt was told that the people had fled, the mind of Pharaoh and his servants was changed toward the people, and they said, "What is this that we've done, that we have let Israel go from serving us?" Farao akaanza kujiuliza, nimewawachilia aje? Nimewaruhusu aje waende? Ni nani atakayekuwa akitutumikia? Bwana asifiwe. Sasa Farao tena ameshindwa, ni nani atakuwa mtumishi wetu? Bwana asifiwe. Tuendelee hapo verse 6. So he made ready his chariots and took his army with him and took 600 picked chariots and all the other chariots of Egypt with officers over all of them. And the Lord hardened the heart of Pharaoh, the king of Egypt, and pursued the people of Israel as they went forth defiantly. The Egyptians pursued them, all Pharaoh's horses and chariot and his horsemen and his army, and overtook them and camped at the sea by Pihahiroth in front of Baal-zephon. Bwana asifiwe. Akajaribu kuwazuia na akataka ya kwamba hawa watu hawataendelea na safari yao kama vile alikuwa amekubali pale mbele. Bwana asifiwe. Nataka kuwaonyesha nini? Hawa wana wa na nimesema nataka tuzungumzie kuhusu Musa akituletea picha kamili ya tabia ya mtu wa Mungu, ili hatima yako iweze kufikia ni nini unastahili kufanya ukiwa mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Na kabla hata tuendelee, tutaona Israeli katika nchi ya ahadi. Bwana asifiwe. Hili halikukuwa jukumu rahisi kama mtu wa kawaida kuongoza watu maelfu na maelfu watoke katika mikono ya adui, lakini Musa kwa unyenyekevu wake alikubali wito wa Mungu na sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Na tunaona ya kwamba anaanzana na changamoto kuanzia mwanzo.
Anaanzana na changamoto ni kwa sababu vile alivyokuwa ametumwa na Mungu, Farao alikataa. Hata kama alitenda miujiza kupitia ile fimbo yake, Farao na wale maafisa wake hawakusikia, na ndio hao sasa bado wanawafuata wakiwazuia, wakisema hatuwezi waachilia hawa watu hivi, ni nani atakayekuwa akitutumikia? Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ya uvumilivu na utiifu wa Musa, anashikilia neno la Mungu ya kwamba kama Mungu alisema nitaokoa hawa wana wa Israeli kutoka katika mikono ya adui, nitashikilia mpaka dakika ya mwisho. Hata kama kuna changamoto, nitashikilia mpaka dakika ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Hebu twende chapter hiyo 14 verse 10. Tuone vile kuliendelea. When Pharaoh drew near, the people of Israel lifted up their eyes, and behold, the Egyptians were marching after them. Bwana asifiwe. Wakati wana wa Israeli wanaokolewa na wanatoka katika nchi ya utumwa, wakiwa wanatoroka, wakageuka nyuma, wakaona jeshi kubwa sana. Jeshi ambalo lilikuwa limeongozwa na Farao, walikuwa wameandamana na mafarasi na jeshi kubwa sana. Wakainua macho yao na wakaona adui jinsi amewafuata, na wakashindwa kama wataweza kuendelea. Tuendelee tusikie vile ilivyoendelea. And they were in greater fear. And the people of Israel cried out to the Lord, and they said to Moses, sikiza, eh? Sasa hawa watu wamefuatwa na adui. Hawa watu wameona hatari na wanajua kile Farao na jeshi lake anaweza akafanya. Ni kwa sababu waliishi katika utumwa wake. Kwa hivyo wakaingiwa na uoga mkubwa sana. Na Biblia inasema ya kwamba wakapaza sauti yao wakamuitia Mungu kuwaokoa. Je, Musa angehitajika kuwa mtu wa aina gani? Musa alihitajika kuwa mtu mvumilivu. Bwana asifiwe. Musa alihitajika kuwa mtu humble, mtu ambaye ananyenyekea, mtu ambaye hanunguniki. Ni ukweli tunaona ya kwamba Musa alikasirika mpaka akaangusha zile the 10 Commandments kwa sababu ya vile hawa watu wamemsumbua, hawamsikii. Lakini bado alikumbuka msaada wake uko katika Mungu. Bwana asifiwe. Ninasema nini? Majukumu mengi ambayo tumeitiwa na Mungu, vipawa mingi ambazo tumepewa na Mungu, kipawa ambacho Mungu amekupatia kimekosa kufanya kazi ndani yako kwa sababu haujakubali Bwana afanye kazi ndani yako. Bwana asifiwe. Hicho kipawa kimekosa kuonekana ni kwa sababu haujaruhusu Mungu afanye kazi ndani yako. Unataka kujiongoza, unataka kujionyesha, unataka kuona ya kwamba unaweza, lakini hauwezi bila Mungu. Bwana asifiwe. Musa hangeweza na hangestahimili hali hii kama si Mungu ambaye alikuwa akimuongoza, kama si Mungu aliyemsaidia, kama si kufuata masharti ya Mungu, hangewezana na hii safari. Hii safari mpendwa, hauwezi kwa kujiongoza kwa mawazo yako. Hii safari hauwezi kwa kujiongoza na hekima yako. Hii safari hauwezi kwa urembo wako mpendwa. Hii safari nataka mtu anajinyima. Hii safari nataka mtu anajikosa, anaweka Mungu mbele ya mambo yote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wajanja wanajua kuishi. Kuna watu werevu wanajua kuishi. Kuna watu werevu wanajua kupita na kupita mikato na anafaulu katika mambo yake, lakini mwisho wa kuisha anapotelea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo haya maisha ya wokovu hayataki mtu ambaye anajiongoza. Haya maisha ya wokovu hayataki mtu anafungua masikio kwa watu. Haya maisha ya wokovu hayataki mtu mwenye kiburi, inataka mtu ananyenyekea. Bwana asifiwe. Yawezekana hili neno litakuwa ngumu katika moyo wako, lakini ukweli ni ya kwamba ili Mungu afanye kazi katika maisha yako, lazima upungue, yeye aongezeke. Bwana asifiwe. Musa anaanza kunungunikiwa na wana wa Israeli. Anawaambia, hebu angalia jeshi linalotufuata nyuma. Kwa nini hata ungetuacha tukufie huko Misri? Kulikuwa na makaburi tungezikwa, ukisoma hapo chini. Kulikuwa na wanasema malenge. Anasema hata kulikuwa na chakula, hata kama tulikuwa tunafanya kazi ngumu, tulikuwa tunakula. Bwana asifiwe. Lakini kusudio la Mungu kupitia Musa lazima lingetimia.
Je, sisi tunapea Mungu nafasi gani? Sisi tunaweka Mungu katika nafasi gani? Unachukulia Mungu wako na uzito ulio upi? Unachukulia Mungu na uzito gani? Eh? Huyu Mungu si Mungu kama ugali moto, ati wakati unataka ugali uko na njaa unaishika, ukirusha hii mkono, ukirusha hii mkono, ukishashiba unatupa sufuria huko. Bwana asifiwe. Lazima tujue jinsi ya kutembea na huyu Mungu. Huyu Mungu wetu si wa kuchanganywa. Huyu Mungu wetu si wa kudanganyika. Anataka mtu ambaye amekata kauli katika maisha yake. Wokovu si kubahatisha. Na wakati unapookoka, usikuje katika nyumba ya Mungu ukihitaji kusaidiwa na mtu. Hakuna mtu anaweza kukusaidia katika hii nyumba. Wana wa Israeli tumaini lao wameweka katika mikono ya Musa. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba Musa hatawaokoa. Bwana asifiwe. Ukweli wa mambo ni kwamba Musa hatawezana na hawa watu wote kwa sababu ni wengi sana. Lakini kwa sababu ya kumtumainia Mungu, Bwana alifanya maajabu na mambo makubwa sana kupitia Musa kuwaokoa wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Ukae ukijua ya kwamba Bwana yuko tayari kutenda kazi kubwa sana katika maisha yako. Bwana anangoja tu uyatoe maisha yako, unyenyekee, ukuwe mtu ambaye ni wa kurudi chini, ukuwe mtu ambaye ni wa kunyenyekea na kumsikiza Mungu. Si kusikiza sauti, si kusikiza maneno, lakini ni kukaa na kungoja mwelekeo wa Bwana. Bwana asifiwe. Tuendelee hapo. Tulikuwa verse 11. And they said to Moses, is it because there are no graves in Egypt that you have taken us away to die in the wilderness? Unasikia vile wana wa Israeli wanauliza Musa. Yaani we uliona tu ututoe Misri tukuje tukufie jangwani. Ni kana kwamba huko Misri hakukuwa na makaburi. Wengine wetu tumefika katika hiyo hali. Wanasema sasa hii ni wokovu gani? Sasa huu ni wokovu gani? Hata heri wakati nilikuwa na kunywa pombe, hata heri wakati nilikuwa nafanya usherati, hata heri wakati sikuwa naenda kanisani. Ni kwa sababu tangia nilipokuja katika kanisa maisha yangu ama mambo yangu yaliharibika sana. Mpendwa, itaharibika usiposimama katika nafasi yako. Bwana asifiwe. Wakristo wengi tumejaza manunguniko katika maisha yetu. Tunasema mpaka hata hii wokovu wa Mungu hata haiwezi. Huu wokovu wa Mungu tumeujaribu siku mingi, nimeokoka miaka mingi, nimetembea na nimeenda mahali kwingi na sijaona Mungu akitenda. Ni wewe umepoteza nafasi yako. Bwana asifiwe. Ni wewe umeondoka katika nafasi yako. Ni wewe umekosa kusimama kama vile neno la Mungu limekuagiza. Wengine wetu mpaka tumeingia kwa tunyumba twa maombi tukitafuta msaada, kwa sababu umefuata Mungu na miguu miwili, umefuata Mungu ukiwa umetaganiria, umefuata Mungu kama haujui uko na uhakika ama hauna. Mpaka unashindwa watu wa Mungu. Kwa nini tushuku huu wokovu wa Bwana? Bwana asifiwe. Na wakati unapoenda kutafuta hiyo misaada, dakika ya mwisho unarudi hapa. Si ni kumaanisha katika nyumba ya Mungu ndipo palipo na wokovu? Kwa nini tusishikilie? Ndio, Misri kulikuwa na makaburi. Bwana asifiwe. Misri kulikuwa na chakula, lakini hawakukumbuka kile kilichowafanya watoke Misri. Kazi ngumu na mateso waliopitishiwa wamesahau. Bwana asifiwe. Ni mara ngapi tumesahau wokovu wa Bwana? Ni mara ngapi Bwana ametuponya magonjwa? Ni mara ngapi Mungu ametulipia rent? Ni mara ngapi Mungu ametuokolea watoto na tumesahau? Bwana asifiwe. Ni mara ngapi tumekuja kwa hii nyumba tumesahau yale Mungu ametuokoa nayo, lakini kwa sasa tunaona ile shida tuko nayo, tunasahau mahali Mungu ametutoa. Bwana asifiwe. Kuna mtu aliniambia, na tulienda mahali akaniambia kwa sababu ya uchungu aliokuwa nao, akaniambia mi kuna mtu aliniambia anipeleke mahali akaumwe tumbo. Ni vile ugonjwa imemsukuma mpaka sasa tumaini imekosa. Akaniambia sasa mimi Kwanza aliniambia, "Mama pastor, mimi niliambiwa niende nikaumwe tumbo, hiyo shida ishe." In fact, mawazo yenye niliingia nayo kwa hiyo nyumba ilibadilika. Kwa sababu nilipomuona mimi nilistuka. Nikauliza, huyu ndio ninaitiwa ati tuombe? Nilistuka anyway. Nikajiuliza na mwenye tulikuwa naye, na tukaelewana tukiwa watatu, tumuombee, lakini dakika ya mwisho tutaenda hospitali. Na tukaulizana kama mara tatu. Tuna confirm kwa kila mtu, dada uko sawa, tutaenda hospitali? Mgonjwa uko sawa, tutaenda hospitali? Mgonjwa ananyamaza. Mimi niko sawa. Lakini wakati aliniguzia kuumwa tumbo kwa mchawi, nikabadilisha statement. Nikaambia mwenzangu, hii nyumba hatutoki mpaka hayo mawazo aliyo nayo yabadilike. Mungu alitenda jambo kwa sababu huyo dada hangeweza kufanya kitu, na akamponya na hiyo tumbo ikaisha. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya matendo yake. Bwana asifiwe. Ni shida gani hiyo imekusukuma mpaka unafikiria kwenda kuumwa tumbo? Ni shida gani hiyo imekusukuma mpaka unafikiria kwenda kutingiziwa vitu zingine zinatingizwa? Bwana asifiwe. Kwa nini tusimtazamie huyu Mungu ambaye anaponya bila kutingiza chochote? Anahitaji tu imani yako. Bwana asifiwe. Tuko na vipawa ndani yetu, tuko na kazi Mungu anataka kutufanyia, lakini tunasahau kwenye Mungu ametutoa. Bado mawazo yetu yako kule nyuma, bado mawazo yetu yako katika zile tabia zetu. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli wamesahau, wanaokolewa kutoka katika utumwa ule ambao walikuwa na wao. Sasa kwa sababu wameona jeshi la Farao limewafuata, wamebadilisha mawazo kama vile nilivyobadilisha. Nilikuwa nimeenda huko na ujasiri. Nilipoona madam, nikaona medical. Bwana asifiwe. Na hatukwenda medical. Hakuumwa. Hakwenda kuumwa, tulicancel. Bwana asifiwe. Na uzuri wa huyo dada, hata yeye alikuwa amekwama na Mungu bado, na tumaini lake bado lilikuwa kwa Mungu. Bwana asifiwe. Tuendelee kwa sababu ya muda. What have you done to us in bringing us out of Egypt? Is it not this what we said to you in Egypt? Let us alone and let us serve the Egyptians. Woi wapendwa, wana wa Israeli wamesahau kile kilio walicholilia Mungu, na Mungu akiwa mbinguni akasikia kilio chao na akatuma msaada kupitia Musa mtumishi wake. Mpendwa wa Bwana amenyenyekea, amewacha mambo mingi. Kumbuka mtumishi wa Bwana angeuawa wakati vijana walikuwa wanauawa, lakini Bwana akamuokoa kwa sababu ya hawa watu ambao wamesahau kwenye Mungu amewatoa. Wanamuuliza, si hata ungetuacha tu, sisi hatuna shida kutumikia Wamisri. Sasa wewe uko katika nyumba ya Bwana, unakujaga kanisa kila Sunday, lakini bado unatamani kwenda kuwatumikia Wamisri. Bwana asifiwe. Umetumikia Wamisri na Bwana sasa ametuma msaada na bado hauamini, bado unataka kurudi nyuma. Situkubali Bwana alituokoa, situkubali Bwana alilipa gharama msalabani, na tuendelee na maisha yetu, na tuendelee na maisha ya kumsikiza Bwana. Bwana asifiwe. Na kama hawa wana wa Israeli wangekumbuka ama wanyamaze tu hivyo wakumbuke, na tulilia ikafikia Mungu, wacha tuendelee hata kama kuna matatizo. Wana youth, umelelewa Sunday school, umekuja ukaingia covenant, ndio huyo wewe uko overcomers, ndio huyo wewe unaelekea youth. Ukifika youth, wacha nikwambie, mabadiliko ya mwili inaanza kukusumbua. You have authority over that body ya kuicommand ikae ikigojea utakatifu wa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa nini ukae katika nyumba ya Mungu hiyo miaka yote umalizie vibaya? Bwana asifiwe. Si heri tu ungoje na uone kile Bwana anaweza fanya katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kukuwa na boyfriend haitakusaidia wewe kijana. Kukuwa na girlfriend haitakusaidia. Lakini kukuwa na Yesu na kumtumikia na kumngoja na kumtazamia italipa.
Bwana asifiwe. Wewe mama, wewe baba ambaye tumaini lako limepotea, unaona ya kwamba sina mtu ananielewa, sina mtu anajua kwenye ninatoka, hakuna mtu anaelewa ile shida ninapitia. Tutaelewa, na usingoje tuelewe, lakini Mungu anaelewa. Na Mungu ako na wokovu wako iwapo tu utashikilia katika safari. Bwana asifiwe. Nasema na ukumbuke tunaongelelea kuhusu tabia ya Musa na utaiona. Bwana asifiwe. Tabia ya unyenyekevu. Hata kama hawa watu wanamtolea sauti, yeye bado ananyenyekea. Unajua ni mtu mmoja katikati ya watu maelfu na mamilioni. Bwana asifiwe. Lakini atafanya nini? Ni kunyenyekea na kusikiza sauti ya Bwana. Akiambiwa fanya, anafanya nini? Anafanya. Tuendelee. For it would have been better for us to serve the Egyptians than to die in the wilderness. Verse 13. And Moses said to the people, fear not, stand firm and see the salvation of the Lord. Bwana asifiwe. Musa akawasikiza tu. Musa akawaangalia tu, kwa sababu sauti yake moja na ya hawa wengi, hawa wengi ndio itashinda, si ni ukweli? So akanyamaza. Na kwa sababu ya tabia ya unyenyekevu uliokuwa ndani ya Musa, akawajibu kwa hekima ya Mungu, akawaambia msiogope, msiogope, fear not, for the salvation of the Lord is near. Usiogope, usiogope na usiangalie nyuma. Hiyo hali ambayo bado inakufuata, hiyo hali ambayo inakuzuia hauwezi fanya kazi ya Mungu. Kuna hofu fulani ndani yako inakuzuia, hauwezi ukaendelea na hauwezi ukarudi, uko katikati. Kwa sababu Farao yuko nyuma na jeshi na mbele ni wilderness. Bwana asifiwe. Wewe uko katikati, hauelewi uendelee ama urudi. Nitakuambia kwamba usiogope, simama imara. Bwana asifiwe. Simama imara na yeye mwenye vita atakuja kukupigania. Wokovu wa Bwana utapatikana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Musa akawaambia, and see the salvation of the Lord, which he will work for you today. For the Egyptians whom you've seen today, you shall never see them again. Bwana asifiwe. Akawaambia msimame wima, kwa sababu hawa wa Misri mnaowaona leo hamutawaona tena. Bwana asifiwe. Nikuambie hivi, hiyo hali ambayo inakuonyesha kama unaweza rudi nyuma, ukisimama katika nafasi yako, nafasi ya kumtumainia Mungu na ungoje wokovu wa Bwana, hiyo hali unayoiona unaweza kosa kuiona siku nyingine. Bwana asifiwe. Unaweza kosa kuona tena katika maisha yako kufungiwa nyumba ovyo ovyo. Bwana asifiwe. Kufutwa kazi, andikwa, kufutwa, andikwa, pelekwa, rudi. Hiyo hali inaisha leo iwapo tu utatazamia wokovu wa Bwana. Bwana asifiwe. Na ukumbuke hayo yote yanahitaji mtu mnyenyekevu na mtu msikivu, mtu anayesikiza maagizo. Bwana asifiwe. Wengine wetu tuko na vipawa, lakini kwa sababu masikio yetu tumeyapeana mahali kwingine, hatujuagi Mungu akiongea, hatujuagi Mungu akituhitaji. Bwana asifiwe. Si tutoke katika hizo nafasi na tukae tukijua ya kwamba kuanzia leo kuendelea hatutaziona tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo nafasi ambayo unaona ya kwamba imekurudisha nyuma muda mrefu imefika mwisho siku ya leo. Hiyo ambayo inakuzuilia huwezi kuwa mtu mnyenyekevu. Tumesema ya kwamba the fruits of the Holy Spirit, watoto wanaimba Sunday school. Kuna joy, peace, love and unity, humility, kindness. Hizo zote zinahitajika kwa mtu wa Mungu ambaye ako katika safari ya wokovu. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu kuna kudhihakiwa, lazima upende mdhihaka wako. Bwana asifiwe. Kuna mtu anakusukuma, anataka uongee, inatakikana tu nyamaze na ukuwe patient. Bwana asifiwe. Kuna hali inafanya unyenyekee, uonekane kama uko mjinga. Bwana asifiwe. Si hata kazini kwetu kwenye tumeandikwa, tukiulizana tu kweli. Ninajua watu kadhaa hapa ni wadosi. Kuna mfanyikazi unasukuma yeye Na kwa sababu hana la kufanya, atafuata tu vile unafanya, atakao unafanya makosa, si ni kweli? Kwa sababu hataki umfute kazi. Unasikia kuna wale wanaambiwa enda, rudi, enda, rudi. Na si hatuwezi kosa kuenda, unaweza enda ukiendanga, si ni kweli? Akikwambia enda, kabla aseme urudi unaenda uki. Lakini unapiga hesabu, nikienda nitaenda wapi? Unavumilia. Hali zingine zinataka unyenyekevu. Hali zingine zinataka ujifanye mjinga. Bwana asifiwe. Maandiko inasema njia hii ya wokovu ni ujinga kwa wale ambao hawaifahamu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe onekana kama ni mjinga, lakini ufike katika ahadi ya Bwana. Bwana asifiwe. Tuendelee. Verse 14, tutamalizia verse 15. The Lord will fight for you and you have only to be still. Umesikia? Wana wa Israeli wanataabika kwa sababu jeshi la Farao linawafuata. Lakini Musa anawaambia be still, kwa sababu wokovu wa Bwana uko pamoja nanyi na atawapigania, bora tu mtulie. Kama huyo Mungu amesikia kilio chenyu Misri na akawasaidia ya kwamba ndio nyinyi mumeanza safari hii. Safari tumeanza ya wokovu, tulianza kitambo sana. Kila mtu hapa akiulizwa, kuna mwenye ako na 10 years, kuna mwenye ako na 5 years, kuna mwenye ako na hours, kuna mwenye ako na masaa pia, si ndio? Katika safari ya wokovu. Kama hiyo safari yote umechukua hatua, kwa nini urudishe nyuma? Biblia inatuambia ya kwamba Musa akawaambia, the Lord will fight for you and you have only to be still. Lazima sasa tusimame tukiwa jasiri, tukingoja wokovu wa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu katika nyumba ya Bwana ni mwokovu, lakini tabia yake ni mbaya. Hata ukijaribu kushuhudia huyo mtu useme dada fulani tunashiriki na yeye, unaangaliwa kwanza na mtu anaangalia kama kuna mtu anakuona vile unasema. Bwana asifiwe. Unapata kuna watu wako na mipango ya kando na bado wako kanisani. Kuna watu kwa ploti, yeye ndio chairlady wa masengenyo na bado wako kwa ploti. Bado wako kwa kanisa, si kwa ploti. Bado wako kanisani. Kuna mtu ukitaka kujua taarifa za mtaa unakuta yeye. Ukitaka kujua vile estate imeshinda tangia asubuhi, atakupea information to information. Na hata kosea, hata ukienda kusikiza mbele ni vile alikuambia. Hiyo si kazi yako. Bwana asifiwe. Sisi ambaye tumeokoka lazima tuishi maisha tofauti. Na ndiposa Musa anaambia wana wa Israeli watulie, Bwana atawapigania. Lakini atawapiganiaje kama bado wananungunika? Hawezi. Mungu hawezi kukutumia mpendwa kama bado wewe ndio unaharibu ndoa za wenyewe. Mungu hawezi kukupigania kama wewe ndio unauliza watoto wenyewe watatoka kanisa saa ngapi. Mungu hawezi kukupigania kama wewe utakai kuona mshirika mgeni kanisani. Umejoin kanisa lakini ujipange. Hii kanisa inataka mtu anavumilia. Wewe. Si hata wewe umevumilia, si uache avumilie. Si uache ajione. Ati sasa vijana wengi tumeona hapa na wameenda. Kwa hivyo wewe Mungu tu akusaidie jameni. Sasa hiyo ni kazi yako. Be still. Tulia, wacha kunungunika. Uone wokovu wa Mungu, si ndio? Ati hii kanisa nimekuja miaka mingi, acha tu niende juu sina ingine, hii ndio ninajua. Haina we. We. Tuache kucheza na Mungu. Vijana. Vijana. Tuache kucheza na wokovu. Tuache kucheza na huruma za Mungu. Bwana asifiwe. Ati wewe unafurahianga mpaka unasimama pale kwa gate uone baba Saimu aje kuja. Hata nilikuwa vile nilimuona jana akikohoa, sikuwa naona kama anaweza ingia kanisani. Kwa nini utakie mwenzako mabaya? Ukikuja ona mwenzako akiwa muhimu kukuliko. Bwana asifiwe. Wacha kunungunika, unanungunika sasa mpaka umetoka nje ya manunguniko. We hata sasa we hata si manunguniko, we ndio mnunguniko mwenyewe. Bwana asifiwe. Tumalizie hapo verse 15. Biblia inasema, the Lord said to Moses, why do you cry to me? Tell the people of Israel to go forward. Lift up your rod. Unasikia? Hapa Ukisikia hiyo statement ya verse 15 ni kumaanisha kile chochote ambacho Musa alikuwa anasikia kutoka kwa watu, alikuwa anakipeana kwa Mungu. Anaambia Mungu, Gai, si ulinituma niongoze hawa watu? Si ulinituma nisaidie hawa watu watoke katika mikono ya utumwa? Na bado Mungu anasikia. Lakini na yeye Mungu anamwambia, kwa nini unanililia? Na msaada wa hawa watu uko mikononi mwako. Alikuwa na fimbo. Si mnakumbuka alikuwa na fimbo? Akawaambia sasa wamefika pale baharini. Na ndio hawa kina Farao wamekuja. Wakiwa pale hakuna njia ya kuenda na hakuna njia ya kurudi. Musa akamlilia Mungu akamwambia, usilie, umeshika nini kwa mkono? Alikuwa na fimbo. Akaambiwa, hatutasoma hapo. Akaambiwa aigonge ile bahari na ikapasuka mara mbili, upande mmoja na upande mwingine, na wana wa Israeli wakaambiwa wapitie katikati. Wana wa Israeli ama kati ya watu wale walifurahi sana kwa sababu njia imepatikana. Lakini ole wao kwa sababu bado Farao hata alifikiria hiyo barabara anaweza pitia. Adui zako hawana ruhusa ya kupitia barabara yako. Watakuja na watakufuata na watakusukuma kabisa, ukionaga ni ukweli ndio hawa. Wakati wokovu wa Mungu umekuja na unaona mambo yote iko sawa, adui bado ameshika. Adui bado ameshika. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Musa alipogonga bahari ikapasuka mara mbili, wana wa Israeli wakaingia wote. Mungu alienda wakasahau Bwana amewaokoa. Watu wa Mungu wakasahau, waliimba nyimbo za haleluya. Ndio hawa wameanza kucomplain. Ndio hawa wameanza kusema maneno zingine. Mungu, hata huku ulitutoa, huko kwetu kulikuwa na mto ya Ndarugu tungekunywa maji hata kama ni chafu. Maneno mingi. Mungu amekuokoa mara ngapi? Mungu amekuponya mara ngapi? Mungu amekupigania mara ngapi vita zingine hata haukujua? Lakini uko hapo una complain. Uko hapo unatoa makosa. Unasahau wimbo wa ukombozi na sifa. Verse 22. Then Moses led Israel onward from the Red Sea, and they went into the wilderness of Shur. They went 3 days in the wilderness and found no water. When they came to Marah, they could not drink water of Marah because it was bitter. Therefore, it was named Marah. And the people murmured against Moses, saying, "What shall we drink?" Umesikia tena wameanza kulalamika. Sasa badala waungane waambiane, kama Mungu amefanya barabara baharini, si anaweza akatupea maji? Washasahau. Wanaanza kwambia, Musa, hata hii mto Ndarugusu unajua inakuwa na maji chafu na hatuwezi kunywa, tutatoa wapi maji? Wameanza kunungunika. Wapendwa wa Mungu, si tunakaa ama tunastahili tukae tunaangalia tu ni wapi Mungu ametutoa, ni nini Mungu ametutendea. Bwana asifiwe. Mara mingi tunapiganiwa na Mungu lakini hatujui. Tunachukulia vita vya Mungu rahisi. Tunachukulia vita vya Mungu ni kawaida, ni lazima Mungu atuokoe. Bwana asifiwe. Na chapter 16 nataka kukatakata kwa sababu ya masaa. Chapter 16 Biblia inasema ya kwamba Mungu aliweza kuwabariki na kuwaprovidea mana, zile chakula ambazo Bwana alifanya, na aliwapea mpaka maji na wakaendelea. Chapter 17 ukisoma verse 1 mpaka 7, Mungu alifanya Musa akagonga lile jiwe na likatoka maji. Bwana asifiwe. Lakini jambo ambalo ninajifunza hapa ni unyenyekevu uliokuwa na Musa, uvumilivu uliokuwa na Musa kuwaongoza hawa wana wa Israeli siku 40 jangwani. Si siku kidogo. Watu wakicomplain, watu wakipiga kelele, watu wakisahau kwenye Mungu amewatoa, halikukuwa jambo rahisi. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ya unyenyekevu wa Musa, kwa sababu ya Musa kumsikiza Mungu, aliweza kuokoa wana wa Israeli. Hata kama Musa hakuingia katika nchi ya ahadi, alimwachia Yoshua. Biblia inasema ya kwamba Musa alitenda kama vile Mungu alivyomwagiza. Bwana asifiwe. Na alitenda hayo yote kwa unyenyekevu. Sisi pia kama Wakristo na waumini ni vizuri tuwe na unyenyekevu ndani yetu ili Bwana aweze kututumia. Bwana asifiwe. Lazima tuwe na unyenyekevu ndani yetu ili Bwana aweze kunena na maisha yako.
Lazima uwe mnyenyekevu ili Bwana abadilishe hizo hali ambazo unaona zinajirudia. Bwana asifiwe. Kuna kanuni ama kanuni za unyenyekevu. Kanuni za unyenyekevu, Biblia inasema ya kwamba haitafuti ukubwa, haitafuti cheo. Musa angetaka hawa wana wa Israeli wamsikie kwa sababu ni Mungu alimtuma, si hawa walimuita, si ni Mungu alimtuma. Angetaka kujionyesha ni yeye na vile anasema ni hivyo itafuatwa, lakini alinyenyekea. So humility does not seek after greatness. Bwana asifiwe. Seek after God. Do not seek after greatness. Usitafute tu cheo, usitafute jina, usitafute kujulikana, tafuta Mungu. Bwana asifiwe. Unyenyekevu unataka mtu ama mtu mnyenyekevu unataka mtu anajikosa, Mungu anaonekana. Bwana asifiwe. Jambo la pili, ujionangi wewe ni wa maana sana kuliko wale wengine. Unajua kuna hako kashida, hata mimi naweza taka pia, hata mimi mkiniona mnajua ni mimi. Sina kwa kawaida kwa mwanadamu. Sasa hata president akikuja, ukweli wa mambo tutavunjana mguu. Kila mtu atataka kumsalimia, si ni ukweli? Nani hawezi taka kusalimia president? Hakuna, si ndio? Nani hawezi taka kusalimia governor akikuja? Hakuna, si ni ukweli? Sawa. Sasa unyenyekevu haujiwekaji mbele ya wale watu wengine uonekane wewe ndio wa maana. Unajipoint ama unajitenga na wale watu wengine. Bwana asifiwe. Moses aliavoid hiyo majaribio ya hata kusema ujue nitawawacha huku jangwani, nitawawacha huku mjue ni Mungu alinituma. Lakini alinyenyekea na akatimiza makusudi ya Mungu hadi full dependence on God. Hata sisi tunastahili kuweka tumaini letu kamili kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kile chochote tunachohitaji tunaweka katika kumtumainia Mungu. Ninamaliza. Matokeo ya kutokuwa mtu mnyenyekevu. Matokeo ya kutokuwa mtu mnyenyekevu inafanya mtu anajawa na kiburi. Watu wengi wako na kiburi ni wale ambao wamekataza unyenyekevu uzalike ndani yao. Unapata mtu anasema hata nisipoimba hakutaimbwa, nisipoenda ushirika hautaendwa. Hicho ni kiburi. Na ukisoma 1 Corinthians chapter 4 verse 7 itakwambia hivyo. Pia inaruhusu wewe upate utukufu badala ya Mungu. Unapatanga mtu kitu Mungu amemtumia anachukua utukufu badala umrudie Mungu. Hiyo ni kukosa humility in you. Moses hata kama aliwaongoza wana wa Israeli mpaka mahali walifika, na ukumbuke Musa hakuingia, alionyeshwa tu nchi ya ahadi lakini hakuingia, bado alirudishia Mungu utukufu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hali zote ambazo Mungu anatufanyia, wacha utukufu umrudie Mungu. Akikutumia, wacha utukufu umrudie. Akikunenea, wacha utukufu umrudie. Bwana asifiwe. Ukumbuke tumeokolewa kwa neema. Wewe si mzuri sana na yule mtu ambaye ako depressed pale nje. Wewe si mzuri sana na yule mtu ama na tofauti na yule mtu ajui aende ama aanze ama amalizie wapi. Ni kwa neema. Bwana asifiwe. Inatakaga ama kukosa unyenyekevu inafanyanga unaanza kutake advantage of others. Unatumia watu ovyo ovyo. Una command watu ovyo ovyo. Lack of humility. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tusome Psalms 119. Iza. Na ukumbuke pia usipokubali unyenyekevu uzalike ndani yako. Tumesema ya kwamba Mungu hawezi akapata nafasi ya kukutumia. Mungu hawezi akapata nafasi ya kukuongoza. Mungu hawezi akapata nafasi ya kukunenea. Na pia usipokubali unyenyekevu uzalike ndani yako, Kila mara utakuwa unakwazika kwa mambo ambayo yanatendeka. Na tumehubiriwa hivyo wakati kwa tunahubiriwa kuhusu moyo. Utakuwa ukikwazika kwa kila kitu ambacho kinatendeka. Mambo yakizungumzwa unakwazika. Mahubiri yakihubiriwa ya unakwazika. Kwa sababu ya nini? Hauna unyenyekevu ndani yako. Unyenyekevu unataka mtu ambaye ako tayari kurekebishwa na kuonyeshwa njia. Bwana asifiwe. Na kuonyeshwa njia ni kupitia neno la Mungu. Zaburi 113 na mstari wa 93, I will never forget thy precepts, by them thou hast given me. I will never forget thy precepts, for by them thou hast given me life. Isipokuwa ya Karo ilikataa, ya Kiswahili ilikuwa inasema wakati nilikuwa nasoma, sitasahau mashauri yako yote kwa sababu yamenipa mimi uzima ama maisha. Sitasahau mafunzo ya Mungu kwa sababu yananipea maisha. Verse 105 of the same chapter inasema, thy word is a lamp to my feet and a light to my path. Neno la Bwana ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Si ufanye neno la Mungu likuwe taa ya njia zako na taa ya miguu yako, ili ya kwamba unyenyekevu utakapozaliwa ndani yako hautakuwa na ugumu wa kukaa nayo, hautajiinua, hautaona ya kwamba wewe ni wa maana sana kuliko wale wengine. Musa ndio alipata changamoto na akaona ya kwamba hawezi akaendelea. Akaona ya kwamba hata kuna mahali alivunja the Ten Commandments, kwa sababu alipoenda katika mlima akirudi alikuta wale watu wameanza kuabudu miungu zingine, washasahau vile walikuwa wameelewana na Musa. Lakini bado hata kama alikuwa na hasira, alirudi chini kwa unyenyekevu na akamsikia Mungu. Situruhusu Mungu afanye kazi katika maisha yetu. Situruhusu Bwana atendeshe vipawa vyetu kazi kwa kumsikia. Ati ukifaulu mimi ninayo amani. Bwana asifiwe. Ukiinuliwa mimi pia nimeinuliwa. Sisi ni mwili wa Kristo, tunahitajiana mmoja na mwingine. Siwezi furahi wakati vidole vya mkono wangu unauma, ni kwa sababu ni mwili wangu wote. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo ninaamini na ninajua ya kwamba neno hili la Mungu litatusaidia. Ati ya kwamba kila wakati tunapokuja katika nyumba ya Mungu, jua na ukusudie Mungu anaweza akakunenea na anaweza akakutumia. Lakini atakutumia tu ikiwa uko na unyenyekevu ndani yako. Bwana asifiwe. Na nikimalizia ili tuombe, nitasema hivi. Wacha huu wokovu wetu ujulikane hata pale nje. Wacha tabia hizi zetu ziwe msaada, ama wokovu huu wetu uwe msaada kuwaokoa wengine kutoka katika ulimwengu. Wacha maisha yako yawe njia ya wengi kumpokea Yesu. Bwana asifiwe. Wacha ndoa yako itamanike na wengine kule nje waweze na watamani kuwa na ndoa kama yako. Wacha sisi ambao tuko na ndoa tutoe mfano mzuri kwa vijana wetu. Bwana asifiwe. Ili ya kwamba waone kukaa na kuvumilia kwa Mungu kunazo baraka. Tuwalete pamoja, tuwapende hata walio nje, tuwahubirie, tuwaambie uzuri wa kukaa katika nyumba ya Mungu na kumngojea, na watapata wokovu wa Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo unaandaa meza ukijua walaji wako. Na ninaamini ya kwamba neno hili umeweza kunena na mmoja wetu na litaweza kumsaidia. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba mchana na hadhuri ya leo, ya kwamba Bwana utatumikia hawa watumishi wako ili ya kwamba wakaweza kujua unaweza ukawatumia iwapo tu watanyenyekea na kukusikia katika jina la Yesu. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba utusaidie kupungua na wewe uonekane katika maisha yetu katika jina la Yesu. Bwana, tupe maisha ya kukupendeza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakupenda kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu katika jina la Yesu.